Sijui kama mlikuwa mnasikiliza vizuri takwimu walizokuwa wanasema, zinatisha. Tunapoteza watoto wengi sana. Sasa kila mwaka hapa nchini tunaambiwa watoto 213,000 wanazaliwa kabla ya wakati. 213,000. Na kati ya hao 9,000 wanafariki. Ni idadi kubwa sana. Hawa wangeweza kuwa wataalamu, wakawa viongozi wetu wa dini, lakini tunawapoteza. Sasa lazima tunapowapongeza Doris Foundation na washirika wake, lazima tujiulize vizuri, kwa nini? Sasa ukiwauliza wa madaktari, nilikuwa na wachokoza hapa kimya kimya, wananiambia zipo sababu nyingi ambazo baadhi zimesemwa semwa hapa. Lakini moja, kwa nini mtoto anaweza kazaliwa njiti, ni kwa sababu ya magonjwa kwenye mfuko wa uzazi. Kwa hiyo maana yake ni kuwa ni muhimu sana mama zangu na sisi akina baba tuwasindikize mapema kabisa mama anapokuwa mjamzito, twende nao hospitali, twende nao kliniki. Buhigwe oye, tunaelewana? Ni vizuri kutambua matatizo mapema. Yakija kujulikana baadaye ndio hivi unapata mtoto anazaliwa kabla ya wakati, alafu tunapoteza kiumbe kizuri cha Mungu. Lakini tatizo lingine, mtoto anaweza kuzaliwa njiti kwa tabia mbovu tu za watu kupiga wake zao wakiwa wajawazito. Sasa hili ndugu zangu wana Buhigwe, yaani mimi huwa nahesabu mwanaume anayepiga mkewe yeye ni shida tu, yaani viumbe vizuri wa Mungu wanaotuzaa sisi, halafu nanyosha mkono wako unapiga watoto, unapiga mke, halafu nanyosha mkono wako unapiga watoto, unapiga mke, tena mjamzito anakuletea na kiumbe kingine kizuri. Hili hapana. Na hili ni kwa Watanzania wote. Lazima tufike mahali tabia ambazo hazifai katika jamii yetu tuzikemee kwa nguvu. Na waheshimiwa viongozi wetu wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa kiserikali katika ngazi zote, watu kama hawa msiwachekee, wachukuliwe hatua, kwa sababu anaua mara mbili. Unapiga mke alafu anazaa mtoto njiti, mtoto anakufa, si umeua? Lakini nyingine naambiwa, najaribu kuuliza maneno hapa, wananiambia kwa Kiha inaitwa emotional stress. Sasa kwa tafsiri ya Kiswahili, natumaini sikosei, ni msongo wa mawazo. Kwa hiyo yani mama mjamzito unamsumbua we, kumbe kiumbe kilicho ndani tumboni mwake kinadhurika. Jamani, tuwapende wake zetu akiwa mjamzito kama wao akina mama ninaowaambiwa wako hapa, yani aone raha, naone kwamba mume wake anathamini hicho kiumbe ambacho bado kiko tumboni. Huo ndio wakati kama ni wa kumpiga kanga, mpige kanga. Kama ni wakati wa kumpa chakula kizuri, ndio hasa uchakarike kumpa chakula kizuri, ili asiwe na mawazo, asiwe na msongo wa mawazo wa kusababisha kile kiumbe kitoke kabla ya wakati wake. Kwa hiyo Lakini kuwalisha vizuri kina mama wajawazito, yaani ni kipindi kwa mwanaume lazima uhangaike uhakikishe mama anakula vizuri, yeye na kiumbe kilichoko tumboni. Sasa nayasema haya kusisitiza umuhimu wa kuzuia au kupunguza idadi ya watoto wetu ambao wanazaliwa kabla ya wakati. Sasa mmemsikia maelezo yake, anasema wao walikuwa na, naomba nifikishie salamu, atakapopata nafasi ya kuja Dodoma nitafurahi kuzungumza naye. Lakini basi nitumie nafasi hii kuwaomba wadau wengine wakiwemo wanamuziki, wachezaji, hata waigizaji, wafanya biashara kuunga mkono juhudi hizi muhimu ili tuokoe maisha ya watoto wetu. Nilikuwa najaribu kujiuliza hapa, sijui labda ni uelewa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wakuu wa wilaya wote waliopo, hebu jaribuni tu tuone kama tunaweza tukafanikiwa. Tuzungumze na wadau mbalimbali katika wilaya zetu, tuichangie foundation hii ya Doris, kwa sasa zinarudi kwetu huku huku kuokoa watoto wetu. Sababu Doris anahangaika na nchi nzima. Jamani, hili nchi ni kubwa, utoke Tandahimba mpaka Kagera, acha kabisa. Kwa lazima tumuunge mkono, na kwa heshima aliyonipa mimi alipokuja kuniambia nataka kuleta vifaa tiba Buhigwe, kwanza nilimuuliza kwa nini unakuja kwangu? Na mimi nilipata mjukuu njiti. Sasa kwa sababu mimi mkubwa, nilipokwenda pale wakanieleza kulikuwa na vifaa vimepungua. Sasa watu wa habari wakavipeleka, ndiye alipoona kwamba sasa yeye alikuja kujua wakati nimepeleka vile vifaa nilivyoahidi Muhimbili. Ndipo aliponitafuta akaja nyumbani kwangu, ndiye akanieleza taasisi yake inayoyafanya mambo mazuri kabisa. Ndiye akaniambia nataka kuja kwako Buhigwe. Sasa kwa sababu ya heshima na tendo hili ulilofanya Doris, na mimi nataka nianze. Tuanze campaign, waheshimiwa viongozi, tuanze campaign ya kumuunga mkono Doris Mollel Foundation, atuletee vifaa vingine hapa Buhigwe, na mimi nitatoa shilingi milioni 20. Asante sana Doris. Taasisi Tume ya Ushindani FCC. Basi mwakilishi, naomba ukamwambie Bwana William Erio asanteni sana. Yaani ni mnatupenda ingawa saa nyingine hatujitambui kama tunapendwa. Najua vifaa na dawa ambazo mmetusaidia sisi wanabuhigwe kama sehemu ya corporate social responsibilities. Sisi huku bado tunahitaji sana. Yaani hata hawa ambao watabahatika hapa wilayani ni wachache mno. Viko vijiji hapa viko zaidi ya kilomita 100 kutoka hapa. Yaani hata wao kuja kwenye hospitali yao ya wilaya ni ndoto. Ni ndoto kabisa. Kwa na sisi wenyewe ndugu zangu tujitahidi. Tusimgoje Doris Mollel tukawangoja na hawa wengine, tutaendelea kuwaomba, lakini na sisi tujitahidi. Kwa hiyo board na management ya FCC, Kupitia mdomo wangu Wanabuhigwe wanasema asanteni sana. Lakini pia ATC ambao waliwawezesheni usafiri, nao pia tunatoa shukrani. Basi na taasisi nyingine nazo ziige huu mfano mzuri. Sasa Doris alieleza hapa mazingira ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, na ameeleza vizuri mambo mengi ambayo tunahitaji kuyafanya upande wa serikali, na mimi nafurahi kwamba Mheshimiwa Waziri yuko hapa. Yale ambayo ameomba tuweze kuyaharakisha ni kuombe uyasimamie. Lakini lingine ambalo ningependa nisisitize katika mazingira ya watoto waliozaliwa njiti, labda nitoe kidogo msisitizo juu ya lishe. Nadhani pale Kasulu jana nilijaribu kueleza, ngoja nijaribu tena. Bahati nzuri mama yao alikuwa walau ana elimu nzuri ya afya. Sasa pengine na watoto wawili tumboni, alafu wewe ndio unamletea msongo wa mawazo, akifanya hivi unapiga. Sio ukapigane na wanaume wenzio huko kama unafikiri unaweza. Buhigwe oye! Buhigwe oye! Kwa nadhani ni vizuri tukaambiana hata tabia mbaya ambazo ziko bado kwenye jamii yetu ili tuachane nazo. Tunaelewana eh? Kwa hiyo kwa mara nyingine tena napenda nipongeze taasisi yako Doris na washirika wako wote kwa kazi njema sana ambayo mnafanya. Na kwa kweli, yani yeye mwenyewe ukimwangalia unapata jibu. Yani kama tungempoteza Doris, pengine hata hili wazo, nadhani Mungu pengine aliamua mpitishe njia hiyo ya kuwa mtoto njiti ili kuokoa wengine. Lakini niwashukuru sana washirika wako wote, Shirika la Maendeleo la Uturuki ambao pia wamekuwezesha na ulizungumza nao, wametupatia madawati kwa shule mbalimbali, lakini pia support ambayo wameendelea kuipatia taasisi yako. Nimshukuru pia na kumpongeza mchezaji wetu wa kimataifa Mbwana Samatta na mwanamuziki wa kizazi kipya Ali Saleh Kiba, nazoea kumuita kwa kifupi Ali Kiba, ambaye ameanzisha taasisi na kucheza mechi za hisani ambazo zimekuwa ni moja ya vyanzo vya kuchangia maendeleo hapa nchini. Na kama ilivyosemwa, ile mechi iliyochezwa tarehe 30 Juni Chamazi kule Dar es Salaam, ambayo ililenga kununua vifaa tiba kwa ajili ya watoto njiti. Kwa hiyo ninamshukuru sana mdogo wangu Ali, na naomba nifikishie salamu atakapopata nafasi ya kuja Dodoma nitafurahi.